Kuwapiga kalamu mawaziri wawili na katibu wa kaunti hiyo kwa madai ya utendakazi duni, huku wakazi wakiwashutumu vikali wawakilishi wadi kwa kutumika kisiasa. Jumatano, wawakilishi wadi 19 walipiga kura ya kumtaka Gavana George Natembeya kuwafuta kazi mawaziri Jane Rose Mutama wa ardhi na Stanley Kirui wa michezo na katibu wa kaunti Trufosa Amera, swala ambalo limepandisha joto la kisiasa na kuleta mgawanyiko mkubwa.
Na vitendo ambao MCA wetu wamekuwa wakifanya. Sisi hatukuchagua MCAs waende wasumbue governor. Tulichagua MCA waende wafanye kazi na governor wetu. Wanasema kwamba ukitaka kung'oa mzizi mti unaanza na mzizi. Kulingana na vitu ambavyo MCA wamefanya, wameimpeach saizi CEC watatu. Dikadi shairi kwamba hao watu hawako na sisi.
Hiyo mambo ya impeachment ambayo wanafanya wakifuatanisha ma impeachment kwa mawaziri, tumeona wako na nia fiche. Hiyo ni kuhakikisha wanataka kusambaratisha serikali ya gavana wetu George Natembeya, maana hizo impeachment tumeona iko na shida. So nataka kumueleza kitu moja, kama kweli wako na nia mzuri, wangewacha gavana afanye kazi. Hiyo ni hayo fiche, ni kama wanatumika mahali.
Sisi kama vijana tumekataa kuanzia leo, na tunaambia MCAs wetu tukianzia kwa Peter Chakali ya kwamba project ambazo yeye amefanya hapa hazionekani. Kazi yake tulimtuma afanye maendeleo kwa wananchi hapa Chepchoina, lakini anafanya impeachment ya mawaziri.
Tazama saa hii mnataka kutoa mbegu, kutoa nawiri. Kama sisi wamama tulikuwa hatujawahi fanya tenda kwa kaunti, kupitia kwa gavana wetu ametupatia nawiri. Tumeenda tumejua kufanya tenda, saa hii tunajisimamia.
Langu nataka kuambia wa MCAs wenye wanatafuta mbinu ya kumchokora gavana ya kwamba wafanye kazi yao kama watchdogs, lakini wasifanye mambo ya kumuingilia gavana. Ni mchapakazi. Kile wanaweza kufanya, kama kuna CS yeyote ambaye hajui kazi, wafuatilie huyo na wadili na yeye kibinafsi, sio kwenda at random waseme huyu tunamwimpeach, huyu tunamwimpeach. Hapana.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Trans Nzoia inatukamilishia.